Kwa wadau wote wanaofuatilia TARAKEA TV, tunapenda kuwatambulisha hapa leo tuko mandhari ya Tarakea mjini, Tarakea sokoni. Kadri tunavyozidi kuona hapa, tunaona mandhari yote ya Tarakea, tunaona Tarakea tu hapa tulipo, tunaona Tarakea sokoni, tunaona mahoteli, tunaona stendi, tunaona benki, kila kona. Lakini leo hii tutaenda kutembea na tutajua jinsi Tarakea ilivyo, maendeleo ya Tarakea yanaendaje, yani ukuaji wa maendeleo ya Tarakea kwa ujumla. Lakini tunafuatilia kuhusu maendeleo kwa ujumla kuhusu wakati huu wa COVID-19 au corona. Tutatembea, tutaulizana na watu, yani tutaulizana na wananchi wa Tarakea kuhusu jinsi corona inavyoendelea, yani corona imesababisha nini mpaka uchumi wa Tarakea ukashuka, mpaka maendeleo ya Tarakea yakapungua. Kwa hiyo tutakapozidi kutoka hapa, tutaelekea moja kwa moja mpaka kwa wananchi wa Tarakea walioko ndani ya soko la Tarakea mjini, waweze kutueleza kwamba Tarakea kuna mapungufu gani katika hiki kipindi kifupi tu cha COVID-19. Lakini kwa wale wote wadau wanaoshiriki kuangalia TARAKEA TV kwamba ana corona au hana.
Maana sisi kama huyu dada huyu, si unamuona huyu hapa?
Yupi?
Huyu hapa. Wanasema kwamba ni Mkenya. Wanasema sisi tukipeleka ndizi zina corona.
Zina corona.
Lakini wao wanakuja wanajinunulia huku. Na sisi tukienda kule tunachapwa, tusiingie Kenya.
Kwa hiyo nyie mkienda mnachapwa na hao wanaoingia.
Tunachapwa. Na wao wanakuja wao.
Aha, basi mama tutabidi tukamshirikisha kumuuliza na yule amepitia njia gani, atuambie, kwa sababu sisi tunakwepa ugonjwa wa corona. Ukienda Kenya nyie mnafukuzwa na hao wakiingia huku wanaingia kwa uhuru. Je, kwa nini nyie mkiingia kule mnafukuzwa?
Hatuelewi sasa, ni ubinafsi.
Kwa Kenya nyie mkiingia mnapigwa
vibaya na mizigo unaacha hapo hapo chini.
Hawarudishi mizigo yenu?
Hawarudishi.
Je, Tanzania huku mbona wanaingia wananunua mizigo wanapitisha wapi?
Hatuelewi sasa.
Je, serikali ya Tanzania imefumbia macho hili?
Naona kama imefumbia macho, kwani wanaona?
sababu Wenyewe wananchi wa Tarakea anashangaa, mnalalamika, kila mmoja anaongea lake kwamba uchumi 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 wananchi wa Kenya. Kwa hiyo tunachobidi kufanya ni kwamba kila atakayeona katika vyombo vya habari taarifa inabidi itamfikia Mheshimiwa Rais. Yaani hata yeye anaweza akafuatilia akaiona. Kwa kweli sisi wenyewe tunapigana kuambia Wakenya wasiingie Tanzania kwa sababu hapa ni boda. Au wewe unaonaje?
Ni kweli.
Tarakea si boda?
Ni boda.
Kwa hiyo kama Tarakea ni boda, mkusanyiko wa watu wengi wapo sana. Kwa hiyo sisi tutaomba serikali kufanyaje kuzuia hawa wananchi wanaoingia kiholela holela wa Kenya. Sababu kama nyie mkifika kule mnapigwa na kuumizwa na mizigo yenu mnaacha. Wao kwa nini wanaingia huru, wanachukua mizigo?
na Wanachukua mizigo wanaenda. Ukiwaachia hapo chini ndizi kama hizo umenunua hata 10. Wakiwaingilia na virungu vyao mnachapwa na mnaacha mizigo hapo mnaondoka.
Kwa hata kama hela ni yako umetumia gharama kuleta,
Unaacha, unapotezea huko huko. Hamna cha kurudishiwa gharama wala uambiwe beba mzigo wako rudi nao, hamna hiyo.
Lakini wao wanaingia kwetu.
Lakini wao wanaingia tena wengi.
Kwa wengine
wameshikwa huko wamepelekwa wanafuatwa shambani wakivuna, maana wengi si wamelima huko mpakani. Nanyang'anywa na mazao yako, huna ruhusa ya kwenda hata shambani kwenda kuangalia chochote.
Kwa hiyo wengi wamekamatwa mashambani, wamewekwa jela ya Kenya
na kuchapwa.
Na kuchapwa 50,000 ya Kenya.
na Na kuvunjwa mguu.
Wamevunjwa mguu.
Walichapwa na kuvunjwa mguu na mguu.
Haya mama. Basi kwa hiyo mama unaonaje hili swala la corona?
Swala la corona tumeliona
Kwa ushaenda Kenya? Ushaona mtu kaja analalamika ameenda Kenya akapigwa.
Ndio.
Akaumizwa kabisa.
Alivunjwa mguu.
Mguu kabisa ukavunjika. Na wananchi wa Kenya wamempiga.
Yuko wapi sasa hivi?
Yuko wapi sasa hivi?
Yuko
wapi?
Hospitalini.
Hospitali gani? Huruma. Kwa hiyo yuko Huruma kabisa na kabisa tukimfuata anaweza kakiri kweli nilipigwa na maaskari wa Kenya nikavunjwa miguu.
Alivunjwa mguu.
Kabisa.
Kabisa.
Sawa mama, tutabidi tutakutafuta tujue uhakika zaidi. Sawa mama. Mkenya umekuja Tanzania, umepitia njia gani?
Tanzania.
Hapana. Wananchi wa sokoni wanalalamika kwamba wewe ni nini? Mkenya. Wewe ni Mtanzania?
Mimi nimetoka Tanzania.
Umola Tanzania? Unaishi wapi?
Na ule bwanangu pale.
Tanzania sehemu gani? Pasta. Passport namba yako ya Tanzania kwamba wewe ni mkazi wa Tanzania iko wapi?
07. Ya mume wangu natumia.
Hapana, yani sio kwamba ya mume wako. Yaani kwamba passport yako. Sababu ukishaolewa Tanzania wewe ni Mtanzania. Kwa hiyo passport yako ya Tanzania iko wapi?
Sio wanakata.
Wanakata. Iko?
Ila pale muulize.
Nani? Hebu muite. Habari?
Nzuri sana.
Kabisa. Kwa majina naitwa Irene, mdau wa TARAKEA TV. Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Kihio.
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 Kihio. Wewe Mtanzania au Mkenya?
Tanzania.
Unaishi sehemu gani?
Hapa Tarakea.
Tarakea. Tarakea sehemu gani?
Custom, upande wa custom.
Upande wa custom. Unajua washabiki wa Tarakea wanalalamika kwamba huyu ni Mkenya anaingia Tanzania. Najua sheria za Tanzania haziruhusu Mkenya yote kuingia Tanzania, kuonekana Tanzania kwa ajili ya hiki, kwa ajili ya ugonjwa wa corona, na Mtanzania yote kuonekana Kenya. Ndio hicho maana uchumi wa soko la Tarakea limeshuka. Je, wewe unachukuliaje kwa jinsi watu wanavyodai mke wako kwamba ni Kenya? Unachukuliaje hilo swala?
Huyu alikuja, nilikuja naye siku nyingi akiwa hata ugonjwa haujafika huku.
Ehe.
Kwa hiyo amezoea yuko huko.
Lakini wananchi wa Tarakea wauzaji ndizi kama wengine wanadai kwamba huyu sio Mtanzania, ni Mkenya.
Ndio.
Kwa hiyo lakini yani ametokea Kenya. Unalichukuliaje hili swala kwamba ni Mkenya kweli au ni nini, ametokea Kenya au ametokea custom?
Ametokea custom.
Una uhakika? Sababu hivi hapa tunavyoongea vinafika kwenye vyombo vya dola.
Ndio.
Aha, lakini sisi tunakuuliza tena. Je, hizi bidhaa ulizochukua unaenda kuziuzia wapi?
Hizi bidhaa sio zangu.
Za nani? Za huyu baba. Anapochukua anaenda kuuzia wapi?
Hebu muulize huyo mwenye huyo ndiye anabeba mizigo.
Baba.
Hizi hapa zinauziwa hapa hapa sokoni.
Unaenda kupeleka wapi?
Hapa hapa sokoni hapa.
Hapa hapa sokoni. Sio hapa hapa sokoni, wananchi hapa wanadai kwamba hakuna biashara. Bidhaa hazitembei. Lakini nashangaa unaniambia zinaenda hapa hapa sokoni. Hapa hapa sokoni sehemu gani?
Sisi ni hapa hapa sokoni. Zinaenda zilikuwa zinaiva zinauziwa hapa hapa.
Zinaenda?
Zilikuwa zinaiva.
Zinaenda kuwekwa zinaiva.
Zinauziwa hapa hapa.
Je, wewe umenunua ndizi. Hizi ndizi umenunua kwa bei, sijakataa ni hasara au faida. Naomba uniambie ukweli. Wewe ndizi unapeleka Kenya, unapeleka Tanzania?
Hapa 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 hapa.
Aha. Mama, naomba nikuulize swali. Huu mzigo ni wa nani? Wewe mzigo wako uko wapi? Mzigo wako.
Mzigo wangu umeshaenda.
Ushaenda? Haya. Wewe unaona?
Mzigo wangu umeshaenda dada, maana umeandikwa jina, tunalipia custom, unalipia custom ya Kenya, unalipia custom ya Tanzania, unapita. Sisi tunapita pale inapimwa, mimi naenda nawatambulisha, nataka kiasi fulani, tunaandikia pale.
Aha. Najua kwamba umeambiwa ukipita pale unapimwa. Sheria ya Tanzania imesema hairuhusiwi mkazi wowote wa Kenya kuingia Tanzania na mkazi wowote wa Tanzania kufika wapi? Kenya. Sasa wewe unaniambia ukifika pale unapimwa. By the way umefika pale una corona. Waliokuwa na huku sokoni unawatakia nini? Unajua wote? Eti uwezo wajue eh? Kwa dada, kiustaarabu, kiheshima, Tanzania tunajikinga sana na corona. Tunaomba tafadhali usifike Tanzania mpaka mipaka ifunguliwe. Umenielewa? Hata kama bwana wako upo naye, tunaomba tafadhali usifike Tanzania mpaka mipaka ifunguliwe, kwa sababu uchumi wetu wenyewe umeshuka. Uchumi ni mdogo sana, hatujakataa, ila tunataka kujikinga na corona. Umenielewa mama? Sababu si hatujui umetokea Kenya sehemu gani, unaishi na nani, unafanya nini. Kwa hao wananchi wa Tarakea hawa wote wanalalamika kuhusu umepita tu njia za panya kuingia Tanzania. Wenzako huko wote wamevaa barakoa, wewe ndio umevaa, tujakataa, lakini hatukuamini. Umenielewa mama eh? Nashukuru pia na tunakutakia kazi njema. Amina.
Habari, naitwa Catherine Juma.
Nzuri, unaitwa nani? Aha, wewe mdau hapa hapa Tarakea?
Ndiyo, mimi mdau wa Tarakea.
Mfanya biashara?
Yes.
Aha, sasa mimi swali langu la leo nakuuliza kuhusu corona, unaonaje?
Kwa kweli corona imeleta shida kwa sababu hata huku sokoni biashara hakuna, wateja hakuna kutokana na hii corona.
Aha, je, kuhusu barakoa. Barakoa zilikuwa zinauzwa bei nafuu sana. Baada ya corona barakoa zilipandishwa bei. Je, ulionaje hilo swala?
Ni kweli baada ya corona barakoa zimepanda bei sana kutokana na hii corona. Mwanzoni zilikuwa zinauzwa 500 tunanunua, sasa hivi zimepanda bei kweli, na uchumi umekuwa mgumu sana kutokana na hali ya biashara pia hakuna.
Pia sanitizer. Sanitizer zilikuwa zinauzwa bei nafuu sana. Sasa hivi je?
Ni kweli zilikuwa zinauzwa bei rahisi, lakini sasa hivi ziko juu sana. Unakuta uchumi, mtu huna uwezo wa kununua sanitizer, inabidi tu unabaki hivyo hivyo kumuombaomba tu Mungu hivyo, kwa sababu wote hatulingani uchumi.
Lakini sasa wamedai kila kwa nyumbani kwa mtu kuwe na maji na koki na sanitizer lazima kuwepo nako. Ukifika tu getini unanawa mkono. Je, nyumbani kwako ipo?
Kwa kweli mimi sijaweka sanitizer kutokana na uchumi, nimeweka tu maji peke yake.
Maji umeweka?
Maji peke yake tu nimeweka sanitizer, sina uwezo.
Ndio, umeweka tu maji. Maji bila sanitizer sasa yatauaje zile virus ambazo zilizoko kule? Yani mtu amekuja na virus. Bila kunawa na sanitizer zile virus zitakufa au zitapotea?
Nimeweka tu maji ya kawaida, sabuni ya kawaida tu, sabuni ya nanili hii ya maji ya kufulia nguo.
Bila hata sabuni. Aha, sawa. Nashukuru pia.
Nashukuru pia, karibu.
Nakutakia biashara njema.
Asante, karibu sana.
Aya.
Nzima.
Majina naitwa Irene, mdau wa TARAKEA TV. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Bahati Ernest William.
Aha, mimi na swali langu. Swali langu, je, unaonaje uchumi wa Tarakea kuhusu mambo ya corona?
Yeah.
Yaani uchumi ukoje?
Uchumi unapokuwa kama unavyoona, uchumi kwa sasa hivi kweli umeshuka. Hata sisi tulikuwa tunashuka boda kama kawaida tunaenda kufanya biashara.
Aha.
Boda zilivyofungwa, kwa hiyo hamna biashara tena. Kwa hiyo tunafanya kazi masokoni huku kama kawaida na pia tunazingatia barakoa.
Aha, lakini unaonaje mpakani uruhusiwi kupita pale boda?
Hauruhusiwi.
Je, ili swala la kutokuvaa barakoa, wanakuambia bila shilingi, ukikamatwa bila barakoa unatoa shilingi 50,000. Je, kama wanachama hili soko mnachukuliaje wanachama wa Tarakea?
Tunazingatia barakoa kama ifuatavyo. Barakoa ni muhimu. Na huu ugonjwa hauji kama ng'ombe ndio useme utaukwepa. Kwa hiyo unazingatia kwa sababu ugonjwa ni invisible. Endapo unapokuja bwana, unabidi kusoma daktari ndio unajua kwamba umeupata. Kwa hiyo unabidi ujikinge mwenyewe, ujihadhari peke yako.
Ha, lakini pia umechukuliaje kwamba yani wakikukamata ni lazima utoe 50,000 au utawaomba au utafanya nini ili ukupe ile 50,000?
Utawapa hela kwa sababu wewe umeambiwa uvae, una kanuni usivae. Kwa sababu sisi tunazingatia sana sana. Kwa hiyo wewe kama hutaki kuvaa kumaanisha unataka ulipe hiyo hela.
Aha. Lakini wewe unashangaa tuliko hapa, wewe umefunga hapo. Kwa nini usivae?
Kwa sababu nilikuwa hapo mwenyewe, najua nikiwa peke yangu navua, sasa hamna haja ya kuvaa. Kwa hiyo nikiwa na watu kwa wingi unaweza ukavaa
Lakini sisi hatuthubutu kuachia bila kuvaa kwa sababu gani? Tunaogopa tunapita sehemu nyingi. Wewe huwezi amini mtu atapita hapa, haujui atakuongelesha, lakini cha msingi unatakiwa uvae kila saa.
kila muda, utazingatia pia.
Haya, asante, tunaenda sehemu nyingine. Asante na wewe pia.
Salama, namshukuru Mungu.
Mzima kabisa. Kwa majina naitwa Irene, mshabiki wa TARAKEA TV. Wewe?
Mimi naitwa Lois Clemens Shio, mkazi wa Tarakea.
Mkazi wa Tarakea kabisa.
Ndiyo.
Kama nakujua jua fulani au vipi?
Nimekuja tu kutafuta riziki huku Tarakea.
Mbona mimi kama nakujua, mimi si mdau wa Tarakea kama nakujua vile.
Najua unanifahamu kwa sababu naonekana sana sokoni.
Mimi naonekana sana sokoni.
Mimi nakuwepo sana sokoni, mfanya biashara.
Aha, sasa maswali yangu ya leo ni vipi?
Ndiyo, ndiyo.
Je, unaonaje uchumi wa Tarakea, soko la Tarakea kuhusu kipindi kifupi cha corona, umeshuka au vipi?
Umeshuka sana kutokana na kwamba sisi tunategemeana. Uchumi wetu uko watu wa Kenya na watu wa Tanzania tunashirikiana kwenye masoko. Wakenya wamepiga marufuku, hawafiki huku sasa hivi, na Watanzania tuliokuwepo hatukizi haja ya pesa tunazozipata. Uchumi umeshuka, mzunguko wa fedha umekuwa mdogo sana.
Aha, mfano sasa hivi una pesa yako ya Kenya, una fedha yako yani ya Kenya.
Ndio, ndio.
Ile fedha ya Kenya unataka kwenda kuipeleka boda ukachukue nao mzigo. Je, uruhusiwi kwenda kwa sababu ya corona au unafanya nini?
Hauruhusiwi kwenda kwa sababu kuna corona.
Kwa nini?
Kuna corona, wao wameizuia Watanzania wasivuke kwao, wameweka kafu, hamna kuvuka Mtanzania, hamna kupita kabisa Mtanzania.
Kabisa uruhusiwi kupita. Aha, sasa wewe hapa sokoni unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, wateja wapo hawapo?
Wateja hamna, kama unavyoona kweupe, hakuna watu.
Ehe, sasa unakuta umetoka na mzigo wako nyumbani unategemea upate kipato fulani. Ina maana kama umetumia gharama kuleta, kurudi pia unatumia gharama vile vile, alafu hujaingiza chochote, ukati tamaa.
Hapana, sikati tamaa kutokana na kwamba ndio hivyo msukumo wa maisha yangu ulivyo, maisha yangu kama baskeli, bila kunyonga hayaendi. Kwa hiyo lazima nitafute hivyo hivyo, lakini napata tabu sana, uchumi umeshuka.
Aha, bila hivyo pia kuna swali lingine. Wewe uchumi wa sasa hivi unajua wamekwambia bila ukikamatwa bila barakoa faini shilingi ngapi? 50,000. Je, unalichukuliaje hiyo kuhusu 50,000? Unatoa au hutoi?
50,000 natoa kama nikikuta sina barakoa, kutokana na kwamba najikinga mimi na nakinga aliyoko mbele yangu.
Aha. Aha.
Ndio.
Kwa hiyo ukamata bila barakoa tu from nowhere umetoka tu umejisahau bwana kwa nini huna barakoa? Kwa hiyo unaambia bwana 50,000 yako kwa sababu ulidai hivyo na kutolea na kupatia.
Hapana, kuna vile tutaenda. Ndio,
Kwa hiyo lazima ukae naye chini, bwana nimesahau, sikupenda nini.
ndio, au ndio, ndio.
Aha, nashukuru sana na kushirikisha katika TARAKEA TV. Habari. Kwa majina naitwa Irene, mshabiki wa TARAKEA TV. Wewe?
Mimi naitwa Glory Stefano.
Aha, je, unaonaje kuhusu haya mazingira ya sokoni?
Haya masoko ni mazuri?
Je, kuna biashara kuhusu hicho unachokiuza?
Hamna.
Kwa nini hamna biashara?
Watu wanaogopa corona.
Corona ndio lazima aogope. Je, wewe unachukuliaje hili swala la corona?
Inabidi tufuatilie masharti, tuvae kama tulivyoagizwa.
Je, wewe unaonaje? Yaani jinsi walivyosema kwamba eti ukikamatwa bila barakoa fine shilingi 50,000. We ukikamatwa bila barakoa uko rahisi kutoa hiyo fine?
Hapana, tufuate masharti tunavyoagizwa.
Kwa nini? Yaani ndio mfano vile tu umekamatwa tu pap, hujavaa, wanakukamata tu 50,000, utatoa?
Nitatoa.
Utatoa, unakuwa utatoa?
Nitatoa kwa sababu si nimeshikwa na nimeshapewa maagizo niwe nimevaa mask nikitembea popote, nikiwa nanunua niwe nimevaa.
Ehe.
Kwani kama sijavaa nishikwa ni haki.
Aha, je, hizi maski mnapata kwa bei gani?
1000.
1000. Ni nzuri lakini zinafaa kufua. Unaonaje uchumi? Ni nzuri na kupunguzia yani gharama sana au kwa nini?
Hapana. Haiwezi nipunguze gharama kwa sababu shilingi 500, mtu kosa shilingi 500 kununua mask itakuwa ni shida shida.
Aha, sawa, asante pia. Haya, mzima kabisa.
Kama mzima kabisa.
Kwa majina anaitwa Irene Dawa TARAKEA TV. Wewe?
Mimi naitwa Filipo Urio, ndio
Aha. Mkazi wa Tarakea?
mkazi wa Moshi,
Mfanyabiashara lakini katika soko la Tarakea.
ndio.
Aha, je, unaonaje biashara katika hili soko la Tarakea? Biashara inalipa kuliko Moshi mjini, ndio hicho maana kuja kutafuta biashara huku au unazunguka kila soko?
Ninazunguka kila soko.
Ehe.
Hii ni changamoto tu, unajua chinga kila mahali anazunguka.
Eh.
Kwa anazunguka kila soko, sio kwamba Moshi hamna biashara, biashara zipo, lakini naona bora nizunguke zunguke kila mahali.
Eh. Mhm. Aha, ndio unazunguka kila kona. Je, hili soko la Tarakea umeonaje uchumi katika kipindi hichi cha corona? Watu wengi wanadai umeshuka. Uchumi yani ni mdogo sana. Je, kwako umeshuka?
Kweli kabisa hilo kweli, uchumi umeshuka sana, wateja wamepungua.
Mm. Mhm. Eh.
Sasa kwa sasa napata sana wateja kutoka Kenya, sasa hivi hatupati tena.
Eh. Kwa hiyo sasa hivi hata ukitaka labda uende boda, uruhusiwi kwenda boda?
Boda huruhusiwi tena kwenda kwa sababu ya corona.
Kwa nini? Corona.
Ndio, hauruhusiwi kupita, hauruhusiwi.
Kwa hiyo pale boda uruhusiwi kupita kama eh. Je, kuhusu swala hizi za barakoa hizi barakoa wamedai bila shilingi, ukikamata bila barakoa faini shilingi 50,000.
Ndio,
Mimi nimekuja hapa kazini kwako sina barakoa.
ndio.
Nikaja nikakamatwa. Je, utaona ni halali mimi kwenda kutoa ile 50,000?
Hilo sina uhakika kama kuna faini ya shilingi 50,000, ila serikali imesema kwamba kila mmoja avae barakoa.
Eh. Ehe.
Ndio.
Aha. Je, kwamba mimi nikaja hapa, wewe umevaa barakoa, mimi sijavaa. Nataka unihudumie, utanihudumia?
Nitakuhudumia, nitakuhudumia kabisa.
Kabisa. Je, mimi nimekuja nanunua, wewe hujavaa, mimi nimevaa. Nitakubali kweli uniuzie?
Inategemea fikra za mtu, unaweza ukakubali au ukakataa.
Mhm. Aha. Je, kuhusu yani biashara za hapo na vitu unavyoviuza, naona kama ni vitu vya urembo urembo, vyombo vya ndani, nguo nguo, yani naona vitu vingi sana hapa. Je, biashara hivi vitu vinaenda kwa sababu unajua binadamu bila chombo cha kutumia kula hawezi kuishi.
Ndio.
Bila mafuta hatoki.
Atoke.
Yani kuna vitu fulani ambao yani anavifuatilia sana ndani ya maisha. Kwa mfano sisi watoto wa kike. Nakuta mtoto wa kike anakwambia sijajipaka wanja sitoki, sijavaa vizuri leo sitoki, si unaelewa tulivyo yani, tuna swaga nyingi. Je, unachukuliaje? Hapa akija mkazi tu from nowhere, hana hela. Ndio hivyo yani anakuomba nipunguzie bei, labda hizi penseli unauza 500.
Oya ya kwetu hiyo.
Nakwambia niuzie 300, utamuuzia?
Kwa hapa kwangu bei ni moja, ni 500 peke yake, kila kitu, kila kitu.
Yeah. 500 kila unachonunua.
Kwa hiyo ukija na 400 au uziwi, ni 500 au uziwi, au uziwi, ni 500 peke yake.
Aha. Eh. Ah, kwa ukija 400 unuuziwi. Kwa nini? Ah, basi ni vizuri pia.
Ndio.
Nakutakia kazi njema, asante sana.
Asante sana, asante sana. Na nyewe pia kazi.
Hata sisi tunapigwa
Tukiingia kule tunapigwa, lakini sio wakiingia kwa
Haya, habari.
Sasa muongee
Mama. Ongea utapigwa.
mmoja mmoja mama.
Mama, habari. Shikamoo. Kwa majina naitwa Irene Tarimo wa mdau wa Tarakea. Wewe?
Mimi naitwa Veronica David wa Tarakea huko.
Veronica wa Tarakea huko huko, unajishughulisha na biashara gani?
Nauza vitunguu na nyanya.
Aha, je, ili swala la corona umeonaje? Kwa Tarakea uchumi umeshuka au hujashuka?
Umeshuka sana.
Ina maana biashara hakuna kabisa.
Hamna. Tunabangaiza tu hivyo hivyo.
Hivi hivi ndo mnabangaiza biashara?
Hivyo hivyo.
Ndio mnabangaiza biashara asubuhi saa 6 jioni. Je, hamna Wakenya wanaojipenyeza kwa sababu sisi tuko boda.
Wako wengi
Sisi tunakaa boda. Yaani wanajipenyeza kutoka huko Kenya wanaingia Tanzania.
wanaingia.
Haya, ndio wanaingia. Jinsi wanavyoingia mna uhakika gani kwamba ni salama?
Ona. Hatuna uhakika. Hatuna.
Mnakaribiana nao?
Sasa kama huyo mlivyomkuta hapo.
Kapitia njia gani hawezi kujibu.
Hatujui.
Je, kuhusu swala la barakoa, wamesema kwamba ukikamata bila barakoa unakamata faini shilingi 50,000. Una uhakika kweli ukikamata bila barakoa unatoa?
Utatoa, sasa utafanyaje na umeshaingia kwenye mkono wa sheria?
Aha, kwa